Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yamejiri. Helikopta Mi-28NM imeharibu kundi la wanajeshi wa Ukraine na magari ya kivita karibu na mpaka wa mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Mashambulizi kwenye shabaha za adui zilizogunduliwa hapo awali uliwasilishwa kwa makombora ya angani. Balozi wa Urusi nchini Uingereza Andrei Kelin ameiambia BBC kwamba serikali ya Uingereza inatumia Ukraine kufanya vita vya uwakilishi dhidi ya Urusi. Anasema serikali ya Uingereza inaendesha vita vikali dhidi ya Urusi kwa mikono ya watu wa Ukraine. Hivi ni vita vya wakala vinavyoongozwa na serikali ya Uingereza kwa kutoa silaha za kuua ambazo serikali ya Uingereza inawaua wanajeshi na raia wa Urusi, alisema katika mahojiano. Kulingana na Kelin, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky haonyeshi nia yoyote katika mazungumzo ya amani. Msimamo huu unamaanisha tu kwamba Ukraine itapoteza eneo zaidi. Anasema, ulimsikia Zelensky jana, alikuwa amekata tamaa. Anaelewa kikamilifu kwamba anapoteza sio tu eneo la ardhi, lakini anapoteza mzozo. Wakati Ukraine bado inaendelea kupinga, upinzani huo unazidi kuwa dhaifu kulingana na mwanadiplomasia huyo. Mahojiano kamili yanatarajiwa kuonyeshwa Jumamosi. Vilevile, mashambulizi ya jeshi la Ukraine yamejeruhi raia wanne akiwemo mtoto kwenye eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod, Gavana Vyacheslav Gladkov anasema. Gladkov aliongeza kuwa moja mashambulizi hayo yalisababisha kaya mbili kushika moto, majengo 20 ya makazi na magari 14 yalipata uharibifu. Ndege isiyo na rubani ya Ukraine iliharibu gari katika kijiji cha Petrovka. Tukibakia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita ni kwamba kundi jingine la wanajeshi wa Urusi walioachiliwa kutoka kifungo cha Ukraine wamerejea nyumbani, Reni TV inaripoti. Kulingana na mtangazaji, ndege maalum iliwaleta kwenye uwanja wa ndege wa Chkalovsky nje ya Moscow ambapo mabasi yalikuwa yakiwangojea. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza siku ya Ijumaa kwamba Moscow imewaachilia huru wanajeshi wengine 95 kutoka mateka wa Ukraine na kuwakabidhi wanajeshi 95 wa Ukraine kwa Kiev. Vilevile kwenye uwanja wa kivita ni kwamba jeshi la Urusi la Battle Group North limeharibu ndege mbili zisizo na rubani za Baba Yaga katika mkoa wa Kharkov, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa. Wizara pia ilitoa picha zinazoonyesha uharibifu wa ndege hizo zisizo na rubani. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 270 kwenye mwelekeo wa Kursk katika muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Ikiwa na maana kwa ujumla tangu kuanza kwa uhasama Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 24,700 na vile vile mizinga 167 pamoja na magari 82. Wanajeshi wa Urusi pia walizuia shambulio la kikosi cha wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo la Leonidovo katika mkoa wa Kursk kwa siku nzima na kuendelea na mashambulizi yao. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile wanajeshi wa Urusi walitumia ndege zisizo na rubani za FPV kuharibu ndege mbili nzito za kivita za Baba Yaga za Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Wahudumu wa ndege zisizo na rubani za FPV wa Battle Group North wanafuatilia anga katika mkoa wa Kharkov kwa saa 24 kwa siku, wakigundua ndege zisizo na rubani za adui. Vilevile hali nchini Ukraine ilikuwa miongoni mwa mada za mazungumzo ya simu kati ya marais Vladimir Putin wa Urusi na Aleksandar Vučić wa Serbia, shirika la habari la Kremlin limesema. Nikinukuu, anasema viongozi walijadili hali inayoizunguka Ukraine. Vladimir Putin alitathmini mwenendo wa operesheni maalum ya kijeshi. Mwisho wa kumnukuu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukiendelea kusalia katika uwanja wa kivita, wanajeshi wa Urusi wamekomboa makazi ya Zoryanoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi pia imeharibu droni 31. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile jeshi la anga la Ukraine limearifu kuwa limeziharibu droni 31 kati ya 49 zilizoshambulia maeneo kadhaa ya Ukraine usiku wa kuamkia Jumapili. Limeongeza kuwa droni 13 zilipoteza mwelekeo na mbili zilielekea Belarus. Hayo yanajiri huku ikiarifiwa kuwa watu 17 wamejeruhiwa baada ya Urusi kushambulia kwa makombora mji wa kusini mwa Ukraine wa Kryvyi. Mkuu wa utawala wa jeshi wa mkoa wa Oleksandr Vilkul amesema zaidi ya majengo 20 yameharibiwa katika mashambulizi hayo yaliyolenga pia mji mkuu wa Kiev na mkoa wa magharibi wa Lviv. Katika hatua nyingine, Ukraine imefanya mashambulizi ya droni na kukilenga kiwanda cha kutengeneza silaha cha kijeshi ndani ya Urusi.
Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema imedungua droni 110 zilizorushwa na Ukraine, ikiwemo moja kwenye eneo la Moscow ambapo watu 4 wamejeruhiwa. Droni 43 ziliharibiwa kwenye mkoa wa Kursk na nyingine 27 kusini magharibi mwa Lipetsk. Hayo yakiendelea, Urusi itakuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa BRICS utakaofanyika kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 24 Oktoba 2024 katika mji wa Kazan. Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres, Rais wa China Xi Jinping na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huo. Jumuiya ya BRICS inayochukuliwa kama jukwaa la kidiplomasia ilianzishwa miaka 15 iliyopita na mataifa ya Brazil, Urusi, China na India. Sasa limeendelea kutanuka na kuyajumuisha mataifa kama Afrika Kusini, Misri, Ethiopia, Iran na Umoja wa Falme za Kiarabu. Nchi nyingine kadhaa tayari zimetangaza nia ya kujiunga na BRICS. Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva amelazimika kuifuta safari yake ya kuelekea Urusi kuhudhuria mkutano huo wa kilele wa BRICS. Daktari wa rais huyo wa Brazil mwenye umri wa miaka 78, Roberto Kalil, amesema Rais Lula alianguka na kujeruhiwa kichwani na kusababisha kuvuja damu kidogo kwenye ubongo, na hivyo anatakiwa kuwa chini ya uangalizi na kuepuka kwa muda safari za ndege za masafa marefu. Kumbuka, Urusi inalichukulia kwa umuhimu mkubwa swala la kuitanua BRICS na kulifanya kuwa nguzo ya sera yake ya kigeni. Kremlin inatumai BRICS itakabiliana na ushawishi wa mataifa ya Magharibi. Hata hivyo, Marekani imetupilia mbali wazo kwamba BRICS inaweza kuwa mpinzani katika siasa za kijiografia. Mazungumzo hayo ya BRICS yanatazamiwa kuangazia mzozo unaoongezeka huko Mashariki ya Kati pamoja na wazo la Putin la kuanzisha mfumo wa malipo utakaoongozwa na mataifa ya BRICS ili kuleta ushindani wa mfumo wa SWIFT ambao ni mtandao wa kimataifa wa kifedha ambao benki za Urusi zilizuiwa kuutumia mnamo mwaka 2022. Vile vile nikwambie, Russia itawasilisha pia pendekezo lake la mfumo mpya wa fedha wa kimataifa, na Reuters imeeleza kuwa mfumo huo wa fedha unaaminika kuwa hautaweza kuathiriwa na vikwazo vya Magharibi na unaweza kukomesha ukiritimba wa sarafu ya dola Marekani katika mabadilishano ya kimataifa na miamala ya kifedha. Kulingana na ripoti hiyo, mfumo huo utaruhusu na kuwezesha kufanyika mabadilishano ya fedha kwa urahisi na kwa usalama pia, bila ya hitaji la kila mahali la shughuli za dola. Vile vile, Rais Xi Jinping wa China ametoa wito kwa wanajeshi wa nchi hiyo kujizatiti zaidi katika kujiweka tayari kwa vita, siku chache baada ya Beijing kufanya mazoezi makubwa ya kijeshi kuzunguka kisiwa cha Taiwan. Kwa mujibu wa ripoti ya Jumamosi ya shirika la utangazaji la serikali ya China CCTV, Xi alitoa wito huo wakati alipotembelea kikosi cha maroketi cha jeshi la ukombozi la watu wa China. Alisema jeshi linapaswa kuimarisha kikamilifu mafunzo na maandalizi ya vita na kuhakikisha wanajeshi wana uwezo thabiti wa kupambana. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shaw, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.